Basi ndani ya Revenge leo tunamuona Mirani anamkumbatia mtoto wake katika majonzi pamoja na masikitiko makubwa, akiwa ana uchungu au ana mawazo kwa sababu mke wake ni siku kama ya tatu amelala kitandani pasipo kuamka, akiwa anamkumbatia mtoto wake. Vipi hatima ya mke wangu inakuwaje? Iwapo ataniacha na mtoto wangu itakuwaje? Kwa sababu vipimo vya mwanzo vilisema kuwa Reyani iwapo atajifungua hataweza kuishi. Lakini pia mama mkwe naye anamjia Mirani juu kuwa wewe ndiye uliyesababisha mwanangu ataweza kufariki, kwa sababu hii mimba tungeitoa huyu mtoto mwanangu ingekuwa salama, lakini wewe ndiwe chanzo. Pale pale mama Reyani anageuka na kusema, lakini makosa ni ya kwangu kwa sababu nilishawahi kukulaani kipindi kile unagombana na Reyani, kwa makosa ni ya kwangu. Tunamuona Mirani katika wimbi kubwa la mawazo akiwa anamkumbatia mtoto wake, akiwa anasubiria hatima ya mke wake Reyani, vipi ataamka au ataishia usingizini. Lakini alhamdulillah tunamuona Reyani anaanza kuchezesha vidole, pia anafungua macho, hajaweza kuongea lakini anapata fahamu kidogo, na lile linampa tumaini Mirani na kuamini yeye linawezekana, maisha yanaendelea. Haya ndio yaliyojiri katika tamthilia yako pendo ya Revenge. Ili kuendelea kupata maendelezo mengine, usiache kusubscribe Kiswahili TV. Karibu sana.